Najua ya kwamba Kristo Yesu mahali ametoka, na neno linatuambia yeye ndiye mzabibu wa ukweli, na huu mzabibu umetoka wapi? Ufunuo wake Yohana 22, Revelation 22, tukaweza kusomewa pale, na ninajua tutabarikiwa, tutainuliwa, tutaongezeka. Baada ya ujumbe huu utajijua wewe ni mti wa aina gani, utajijua ni matunda gani ambayo unazaa, na utajua ni vipi ambavyo unavyostahili uishi, unavyostahili ukule, unavyostahili utembee, ili ukaweze kuwa na matunda bora mbele zake Mwenyezi Mungu Muumba, kwa sababu by the end of the day it is must you as a tree to bear a fruit. So sijui ni tunda la aina gani ambalo unalozaa, kwa sababu sijawahi ona muavocado pale ukizaa mapera. Bwana Yesu asifiwe. Revelation
22 ngapi?
anzia verse 1 pale,
Inasema,
inasema neno la Mungu.
kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
Hapa ni John, hapa ni Yohana akiwa pale Patmo pale. Kisha akaona malaika. Huyu jamaa amekuwa katika roho every time and every hour, na wengineo wengi waliliandika ili neno la Mungu. The Spirit of God alikuwa juu ya wao akiwainua.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Kisha akanionyesha mto wa maji wa uzima
wenye kung'aa kama bilauri,
wenye kung'aa kama bilauri
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
na cha Mwana-Kondoo. Verse 2.
Verse 2.
Katikati ya njia kuu yake,
Katikati ya njia kuu yake, hicho kijito katikati, ha?
na upande huu na upande huu wa.
Upande.